بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa Muharram na tumemaliza siku 10 katika mwezi kama huu tulipokuwa tukisimamisha kumbukumbu za kumkumbuka mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Imamu Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam na watu wa nyumbani kwake na ashabi zake. Kitendo chochote kinachofanyika, hususan ikiwa kitendo kile ni kitendo ambacho kiko katika mustawa, kiwango cha jamii, ni mithili ya sauti, hakikosi wanapotuambia sada, eko, na ni mfano wa mwanga au mwangaza, haukosi in'ikasat, reflection. Kitendo kile kinakuwa na matokeo sawa kupitia kitendo chenyewe au kuzingatia mtendaji wa kitendo kile. Vile vile watuambia kitendo chochote husababisha raddatul fi'l, reaction. Na hivi ndivyo ilivyokuwa thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Thaura hii ilikuwa ni fi'lan dhatu sada wa in'ikasat wa nataij. Ilikuwa ni kitendo ambacho kiliata eko katika mwenendo wa historia na kikaata in'ikasati za miangaza yake katika upeo wa maisha ya binadamu, na vile vile kikasababisha kupatikana raddatul fi'l, reaction mbalimbali katika wenye kukipokea kitendo kama hiki. Lengo la kimsingi kurudia kulikumbuka tendo kama lile la thaura ni kuweza kuzihuisha nafsi zetu na kujenga nafsi zetu na kuboresha binadamu wetu na kuendeleza maisha yetu. Hili ndio lengo, si kwa Imam Hussein tu peke yake, bali udhama wote, watukufu wote katika historia, wakati wanapokumbukwa twawakumbuka kwa min ajli ya nafsi zetu, si kwa min ajli ya wao. Wao washasikilia kwenye utukufu wao, wao washapata shahada zao, Wao washafika kwenye mafanikio yao. Ndio utamkuta Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib wakati apigwa upanga kuuawa, atokwa na neno anena fuztu wa rabbil Kaaba, yani nishafaulu. Kwa hivyo hakuna kitu tunachowafanyia. Mfano, unapokaa ukamsomea Bwana Mtume maulidi, unapokaa ukamkumbuka mtukufu fulani, ukamwekea hauli mtukufu fulani, ukamwekea ziara mtukufu fulani, ukamtezea zefe mtukufu fulani, yote yale hayafanyiwi yeye kama yeye, yote yale yafanywa kwa ajili ya utukufu wake ambao wahitajika uwe utakuwa na sada, kwani yakusudia katika nafsi zetu, twaufanyia ile nuru yake ipate kuwa na inikas, ireflect katika nafsi zetu, na sisi tupate kuigiza hata kama ni mawili matatu katika yale waliokuwa nayo. Na hailazimiki wakati unaposimama kumtukuza mtukufu na kusimamisha kumbukumbu zake kuwa wewe umekamilika. La, twaweza kuwa sisi tuna upungufu hapa na pale. Leo si lazima sisi, haitasihi mtu amwambie mtu kwamba kwanza jirakibisheni nafsi zenu kisha ndio msome maulidi. La, twasoma maulidi ili yaturakibishe nafsi zetu, kwa sababu sisi ni dhuafa, sisi ni madhaifu, sisi si maasumin. Na lau tulikuwa sisi ni wakamilifu, hatungehitaji kuwakumbuka wakamilifu, kwa sababu hatuna kitu watatupatia. Alkamilu la yaudu ila alkamil, mkamilifu hamtegemei mkamilifu mwingine. Aldhaif, annaqis, alfaqir, mtu dhaifu, mtu mpungufu, mtu ambaye ana uhitaji, ndio anaurudi kwa wakamilifu, kwenda kuangalia vipi ataboresha ukamilifu wake, vipi ataziba udhaifu wake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia antumul fuqara wallahu huwal ghani, nyinyi ni mafukara, Mwenyezi Mungu peke yake ndio ghani. Lakini ufukara wetu hauwi ni sababu ya kutokwenda kuswali. Huwezi kumwambia mtu ambaye ana maasi ya fulani mathalan, huna haja ya kuswali, kwanza nenda kaondoshe maasi. La, la, la. Huwezi kumwambia mtu ambao ana upungufu katika ubinadamu wake, huna haja ya kufunga, kwanza nenda kakamilishe nini upungufu wako. Kwani ibada zimeletwa kutukamilisha na kutuondoshea upungufu tulionao, na hii ndiyo maana la'allakum tattaqun, kutiba alaykum siyam. Na hii ndiyo maana inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wakati twaendelea kuisali ile swala, yatakikana ile swala iwe yatufanya nini? Yaturakibisha, yatusahihisha, yatujenga, yatupandisha. Na ndiyo hadithi ikatwambia as-salatu mi'rajul mu'min, sala ni ngazi ya mu'min. Kama vile Mtume alipopanda mi'raji mbingu saba, na mu'min anaposali apanda ziwango za ukamilifu, na ili aweze kufika pale atakapobahatikiwa kufika. Hivi ndivyo inavyotakikana wakati tukisimamisha kumbukumbu kama hizi, si za Ashuraa peke yake, za kila aina, ambazo kila Waislamu kila munasaba. Juzi tulikuwa na Idi, kabla ya Idi tukawa na haji, kabla ya haji tukawa na shahri Ramadhan, na mbele tumekabiliwa tuna shahru Rabi', mwezi wa mfungo sita, wa hakadha, tuna minasabat kadha wa kadha, twasimama na udhamani wetu. Lakini tabia ya mwanadamu na tabia ya Uislamu leo, khilafat zimekuwa ni kitu waqi, hatuwezi kuziepuka, na mitazamo ya kutofautiana inatofautiana, na kila mtu aweza kuwa ana maoni tofauti na anayoyafanya mwenzake.
La kusimamisha hafalat kama hizi, kwanza ni kujijenga nafsi yetu. Pili, kwa sababu ya hizi ikhtilafat huwa tuna haja ya kuonesha sura sahihi kwa watu kumuhusu al-Imam al-Hussein na kuhusu thaura yake na kuhusu malengo yake, kwa sababu wakati inapochefuka sura hii, sawa kwa walioko ndani wakaichefua au kwa walioko nje wakairushia, huwa yakosa mwelekeo wake na yakosa ile tulokusudia sisi, eko yake katika historia, reflection yake katika historia inaweza ikachafuliwa. Kioo wakati kinapoingia uchafu, hata kikiwa chapigwa na mwangaza hakiwezi tena kufanya nini? Kureflect vile inavyotakikana. Vile vile tuna haja ya kutatua baadhi ya matatizo yanayotupwa katika uwanda kwa minajili ya kumlinda al-Imam al-Hussein na kuilinda thaura yake na kuyalinda malengo yake, si kwa minajili ahitaji kulindwa na sisi, ni kwa minajili malengo yale yakichafuka yatatukosesha sisi mafundisho yanayotakikana tuyapokee. Na ndipo Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari akati alipokuwa aifasiri neno la maimamu ahyu amrana, lihuisheni jambo letu, aifasiri na aya ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, kwamba dini ya wahuisha nyinyi na nyinyi mwataka muihuishe dini. Sasa ni nani atamhuisha mwenzake? Huku tuambiwa ahyu amrana, na amru ahli albayt ni dini, ihuisheni dini. Na huku Qur'ani atuambia dini ndiyo itakao kuwahuisha nyinyi. Shahid Mutahhari apiga mfano mzuri sana na simple na kwa kila mtu aweza kuufahamu. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, mai yatupa sisi uhai, lakini ni jukumu letu kuulinda usafi wa mai usiingiwe na nini, na viini vibaya na takataka. Mai yale yale ambayo yatatuhuisha sisi, tukishindwa kuyabakisha ni yawe na uhai, yatabadilika yawe ni nini? Ni sumu yatuua sisi. Kwa hivyo sisi tuna jukumu ya kuyalinda mai, na mai yana jukumu ya kutupa sisi nini? Uhai. Ndugu zangu Waislamu, thaura ya al-Imam al-Hussein iliyopitiwa na miaka 1400 takriban ilizusha mjadala mkubwa katika historia, si leo wala sio jana, bali ni kutoka karne hizo, kutoka waliokuwepo hai na yeye, wako waliomkosoa, wako waliojaribu kumuonesha kwamba sivyo anavyofanya, na walokuya baada yake. Tawasomea tu baadhi ya nafsi mbili tatu. Mmoja katika maulamai wakubwa aitwa Abu Bakar Ibn al-Arabi, maarufu Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi wako wawili, msitangamanishe. Kuna Ibn al-Arabi maarufu mtu wa Sufi Arfani, si huyu. Kuna na Ibn al-Arabi mwingine. Kuna ule Ibn al-Arabi Sufi ana kitabu maarufu kinaitwa Al-Futuhat ar-Rabbaniyya. Ibn al-Arabi huyu ndio mwenye kitabu Al-Awasim min al-Qawasim. Katika kitabu chake anena inna al-Husaina qutila bisayfi jaddihi, Husain aliuawa kwa upanga wa babu yake. Kwa nini? Asema li'annahu kharaja ala imami zamani, aliasi imamu wa zama zake, imamu ambaye tammat al-bay'a lahu, imetimia bai'a kwake, wakamulat shurutu al-khilafa, na sharuti za ukhalifa zikakamilika, biijma'i ahli al-hilli wal-aqd, kwa ijma'i ya wale wenye maamuzi katika Uislamu, walam yadhhar minhu, na haikudhihiri kwa Yazidi ma yushinuhu, jambo lolote la kumkosoa, wayazri bihi, au la kumtia aibu, linalostahiki Imam Hussein atoke kumpinga. Na Mtume kisha akanukuu hadithi, Mtume asema kwamba yoyote atakayekutoka kugawanya umma wakati umma una umoja, muweni. Kwa hiyo watu wakaitumia hadithi ya babu yake wakamuulia, na ndiyo maana inna Kutila bisaifi jaddihi, Hussein ameuawa kwa upanga wa babu yake. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna asema, walam yakun fi khurujihi, kule kutoka kwake Imam Hussein katika thaura haikuwa maslaha na maslaha yoyote, la fi dinin wala fi dunia, si maslaha ya kidini wala maslaha ya kidunia. Wa kana fi khurujihi wa qatlihi, bali kutoka kwake ilikuwa min alfasadi, alileta ufisadi mkubwa, ma lam yahsal, ambao haungepatikana ufisadi ule lau qaada fi baladihi, lau aliketi nyumbani kwake akanyamaa kimya, hakungekuwa na dhiki hizi zote zilizokuwepo. Na kabla ya hapo Ibn Taymiyyah pia alizungumza kuhusu Imam Ali, akanena Ali lam yuqatil, zita alizopigana Imam Ali zote hakupigana ala taati llah, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, bal qatala liyutaa huwa, bali alipigana akitaka atiiwe yeye, yani malengo yake ilikuwa ni kutiiwa yeye. Mwingine wayuzi hawa wa zamani, muhadhiri mkubwa katika chuo cha Azhar, Sheikh Muhammad Al-Khudhari, ana kitabu chake akiita Muhadharatun fi Tarikh al-Umam al-Islamiyya, ana asema na yeye, wa ala al-jumla fa inna al-Husayn akhtaa fi khurujihi, kwa jumla Hussein alikosa katika mambo aliyoyafanya. Hadha alladhi, kutoka kwake ambao jarra ala al-umma, uliusababishia umma wabala al-furqa wal-ikhtilaf, hizi ikhtilafu zote na migawanyiko yote imesababishwa na Imam Hussein. Wazazaa imada ulfatiha, akatingisha nguzo ya umoja na mapenzi ya umma ila yaumina hadha, mpaka hii leo hizi kutopendana sisi na kutoshikana, alosababisha mambo kama haya ni al-Imam Hussein. Hawa ni ulama wakubwa wazungumza maneno kama haya, ambapo tu sitaki kufungua mjadala hapa kujibizana na wao, nataka tu kuwaonesha kwamba thaura hii haikupingwa leo wala haikutupiwa maneno leo wala haikukosolewa leo. Tukimzungumza Ibn Taymiyyah tuzungumza karne ya 6 takriban, yani kabla ya miaka 800 au zaidi. Maneno haya yamezungumzwa na wengi katika wao, na mpaka leo kila kukiadia Muharram, kipindi cha kuweza kuitumia thaura kama hii kwa min ajili ya kujenga umma, kwa min ajili ya kuhamasisha umma, kwa min ajili ya kuleta misingi ya haki, misingi ya uadilifu, misingi ya kujitolea, misingi ya kupendana, misingi ya undugu, misingi ya kulinda uadilifu na kupambana na dhulma, mara nyingi hubadilika yakawa ni matupiano ya maneno na ni mizozano. Tatizo ni nini? Je, tatizo liko katika asli ya kusimamisha kumbukumbu kama hizi, au tatizo liko katika baadhi ya mambo na tafasili zinazofanyika ndani ya kumbukumbu zile? Yani mathalan, asli ya kusimamisha dhikra ya Ashuraa ni tatizo, au baadhi ya mambo mathalan kuvaa nguo nyeusi, piga makonde, sijui nini, hizi ndizo zenye matatizo. Tatizo ni nini? Ama tatizo ni kwamba kwa nini afanyiwa yeye tu hafanyiwi mwingine? Kwa nini amumfanyii Mtume? Kwa nini amumfanyii Imam Ali? Kwa nini amumfanyii Imam Hasan? Mpaka mwisho endelee. Tatizo ni hili. Ama tatizo ni kwamba Mashia ndio walomuua Hussein, kama tunavyoona mara nyingine utupwa, ni maswali tutupiwa. Ama tatizo ni pesa za Wairani, pia ni katika matatizo tunaotupiwa. Ama tatizo ni kwamba Mashia wamechukua Amu yote, pia ni katika matatizo yanayotupwa. Tatizo lipi? Ma hiya almushkila? Na mimi zaidi nataka kuzungumza na wasomi na baadhi ya mashekhe chipukizi ambao wengi wamejitokeza siku kama hizi kutupa nasaha na kuwatahadharisha watu na kuwaonya watu kila zamani.
Katika kuyajibu maswali kama haya lazima tufuate manhaji mbili, kwa sababu sisi tukabiliana na watu wenye mirengo miwili wanaotupa maswali haya katika Ahli Sunna. Kuna ndugu zetu katika Ahli Sunna wa mrengo wa Kisufi, kuna na ndugu zetu wa Ahli Sunna wa mrengo wa Kisalafi na waita Mawahabi. Na mimi zaidi leo nataka kuzungumza na masufi zaidi, kwa sababu salafiyina maarufina hawana tatizo tu na Ashuraa mpaka maulidi mpaka nini zote, kwao kunena hii ni bid'a si geni. Lakini kinachoshangaza ni wakati linapotoka neno kwa watu ambao kesho tutawaona ziarani mteza zafa barabarani pwani. Hapa ndipo huwa kidogo kuna tatizo la kupotezana. Hapa ndipo nataka kuzungumza nao. Ukweli wa mambo, ikiwa tatizo ni asli ya dhikra ile ya kuangalia tafasiri, jawabu langu naambiwa la yutawaqqa'u minkum hadha, hayatarajiwi kutoka kwenu maneno haya. Juzi tulikuwa na ziara ya Habib Saleh, na kabla yake tulikuwa na ziara ya Habib Said Ali Badawi, na kesho tuna ziara mabrui ya mmoja katika maulama wetu Sharif Said Albiri. Na Sharif Said Albiri, sisi hasa nataka kuwafahamisha watu, sisi watu wa Safa, alaka yetu na Sharif Said. Wakati Said Ahmad Badawi alipomzaa babetu akamuita Alwi, na Alwi ni jina la babake Habib Saleh, sababu Habib Saleh bin Alwi. Katika sharti Habib Saleh alompa mwane kumkubalia amuite mwane Alwi ni sharti ya asimpige kabisa. Haya mambo maarufu waulizeni wazee na maulama. Alimwambia ukiwataka kumwamkua mwana jina la babangu, nimekupa sharti usimpige kabisa, sikuruhusu kumpiga. Ikawa ni tatizo kubwa katika kumlea. Na wasema kwamba mzee kidogo katika ujana alikuwa mtukutu kiasi fulani. Sasa akaona suluhisho, sharti yeye ameikubali, akamtukua akampa Sharif Said, akamwambia Sharif Said, huyu mwenye wewe na wewe ikiwa utampiga utanini, sharti haijavunjwa, sharti mmepoa mimi. Kwa hivyo Sharif Said ndiye aliyemlea baba yetu kwanza, akamsomesha, na ndio katika walimu zake. Kwa na mashehe wengi, mmoja ni Sharif Said na wengineo, na inshallah tutakuja kuyazungumza. Kwa hivyo nataka tu tusifahamike kwamba sisi tuko dhidi na hawa watu, sisi tuko katika uhusiano mema, lakini tunapotupiwa maswali na sisi tuna haki ya nini? Ya kujibu. Sasa ikiwa tatizo ni katika asli ya kumwekea hauli, kwa tunataka tusiamkue dhikra tu yamkue hauli Imam Hussein, la yutawaqa'u minkum hadha, yutawaqa'u min as-salafiyin walaysa minkum. Ama ikiwa tatizo ni katika baadhi tafasili, na kwa maana katika kila juzia twataka aya na hadithi. Kwa nini twavaa nguo nyeusi? Kwa nini twapiga konde? Kwa nini twateza zefe? Kwa nini twaangata bendera? Kwa nini twatembea pwani? Je, hal tamlikuna aya wa haditha likulli juz'iyyin? Goma la siu linao aya? Linao aya? Linao hadithi? Hadha na sherehe na sisi hufanya raha zetu. Muhimu tuambie ni haramu kuvaa nguo nyeusi, si haramu. Kwa hivyo mantiq hii kidogo ina mughalatat nyingi. Sikatai hiwar, lakini usirushe majiwe wakati kuna kumi zaidi ya yale yaweza kurudia, usio na majibu. Ukinena tumewapata wazee wetu na sisi tumewapata maraji wetu. Hal ulamaukum ahamu min ulamaina? Ma'a kulli ihtiram. Ikiwa utamwambia Habib Saleh nena, Imam Khomeini nena. Ikiwa utatuambia Habib fulani nena, tukwambia Sayyid al-Khoei amenena.
Wa fi darajatin wahid, fakama annakum tanzuruna ilayhim ulama, nahnu nanzuru ilayhim ulama muhtaramin muqaddasin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo tafasili, ikiwa katika baadhi ya hizi tafasili kuna makosa yafanyika, la shaka ni muhimu yasahihishwe, na kila mahala hutokea kosa, hata ndani ya haji hutokea makosa. Wenye kuambiwa kwenda kupiga mawe, wengine hurusha mpaka viatu. Nafikiri mwayaona siku hizi social media zafanya kazi kiasi kikubwa, wenye kurusha bakora, wenye kurusha mate, yote yale hayamo. Lakini hatuendi kulipinga tendo la ramyul jamara, twawaambia hawa la yumathiluna, hawakilishi usahihi wa utekelezaji wa hili tendo. Kwa hivyo leo ikiwa kuna shiiyun pale anakwenda kujikata zitwa zake na kujikata maungo yake, hayo ni mambo, ni akhta ayafanya, yatahamalu masuliyatahu yeye, na tuyasahihishe na yarekebishwe. Siku moja sikitambo miezi nilikuwa nazungumza na mmoja katika maulama wasufiyin katika marafiki zetu, nikimwambia sheikhana, nataka kukuomba kitu. Naambia kitu gani? Nikamwambia kuna akhta zimeanza kujitokeza na mimi ningependa zaidi nyinyi muanze kusimama kuzisahihisha, kwa sababu kesho zitatukuliwa hizi ni hoja kupinga mambo yote. Nikamwambia akhta gani? Nikamwambia umeziona hizi kaseti za kasida na banati miaka 16 na miaka 17 wanaoimba na kudance na kuvaa kila aina ya mishono. Hatuko dhidi ya kasida, lakini hamuyaoni haya ndani kuna munkarati. Tulikuwa tunazungumza kiundugu, na sikutaka kuya kupanda jukwaa mimi kuyakejeli mambo yale. Nilikuwa namwambia min akhin ila akhi, na najua kwamba almushkila ni wale wanaofanya, si jambo lenyewe, na ni jukumu lifanye nini, lisahihishwe. Naam, popote kuna akhta, hata katika hafalati za maulid kuna akhta zinatokea, bal katasilu ila munkarat, baadhi yake zitasikilia mpaka kwenye kiwango cha nini, cha munkar. Naam, alaina tashihu, ni jukumu letu tuzifanye nini, tuzisahihishe na tuzirekeze, lakini sio turushiane tu ovyo ovyo. Kwa hivyo tatizo ni nini? Tatizo ni asli, ni baadhi ya juziyat nimejibu nafikiri mambo kama haya. Ama tatizo ni kwa nini kwa mtume? Mambo haya yajibu kitambo. Kwa nini haifanywi kwa mtume? Kwa nini Hussein tu? Na juzi Mkunguni katika hotuba yangu nimenena, hakuna mtu aliyemlilia mtume kabla hayauawa isipokuwa ni Hussein. Hakuna mtu mtume mwenyewe alilia kabla hayauawa isipokuwa ni Hussein. Mtume hakumlilia Ali, hakumlilia Hasan, hakumlilia Nuh, hakumlilia Adam, hakumlilia Musa. Baka ala Hussein. Riwayati si moja, si mbili, si tatu, si nne, si tano, si 10 zimestapakaa kwenye zitabu, kwenye Musnad Ahmad bin Hanbal, kwenye Sunan Tirmidhi, kwenye nenda mpaka mwisho. Bali kuna riwaya moja amepokewa Ummu Salama, asema siku moja mtume aliingia nyumbani kwa Ummu Salama mkewe, amechoka akataka kulala kujinyosha, akaingia chumbani akalala. Muda si muda Ummu Salama asema akaja Hussein na mtoto amtafuta babu yake. Ummu Salama asema nikamziwia, sikutaka amsumbue mtume, amelala anataka apumzike. Hakuingia, akaniwahi nimezubaa. Sema alikuwa nimeshughulika nyumbani na mambo ya kazi, kishtuka humzengea simuoni. Kwenda kumwangalia nimekwenda kumdirika yula matumbo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amempanda ameketi, na nasikia nahib. Na waomba wenye lugha waende kwenye makamusi wakalitafiti neno hili, sio yabki. Musa anasema yanhab, akoroma kwa kilio, kilio cha sauti, mtume akoroma, yanhab Rasulullah. Nikangia mbio, kunani ya Rasulullah? Akamwambia inna ibni hadha, namlilia kijana changu huyu atauawa siku fulani na mahala fulani.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hizi ni riwaya. Na viongozi si wakerengwa kwamba ukipeka leso huku mpaka upeke na leso kule, wala hawana wivu kwamba akikumbukwa mmoja kwa nini hakumbukwi yeye. Wa ila wangefanya maandamano, mitumi ni wangapi? 100 na 300 sio? Au 120. Wangefanya maandamano akamwambia Allah, mbona umetaja 25 kwenye Qur'ani? Mitumi waliotaja kwenye Qur'ani ni 20 na ngapi? Na 5. Wale waliobaki mbona hawakutaja kwenye Qur'ani? Wana ubaguzi? Twendeni kamuulize Mungu, mbona umetaja hawa hawakutaja? Si siasa kwamba kwenye jukwaa ukitajwa wewe hakutajwa mwingine, impact yako itapungua. Hapigeni siasa hawa. Bali akitajwa mmoja wao hujengeka wote, kwa sababu lengo lao ni nini? Ni moya. Si masala nitayo mimi ama atayo shekhe mwingine, almuhimu utaike ukweli. Hapa ndipo baadhi watu watakafahamu. Na masala kama haya mimi nimenena na wasipendi kurudia, lakini haya maneno yachafua katika mui na nini, hubidi tufanye nini? Tuyaweke sawa. Leo katika moyo wa Lamu hatuyaona hauli ya khalifa wa kwanza ya Abubakar, hatuyaona hauli ya khalifa wa pili, wala hatuyaona hauli ya khalifa wa tatu. Hauli tunazoziona ni hauli ya Habib Saleh Ahmed Badawi. Je, hawa ni bora kuliko wale? Swali muhimu. Kwa hivyo watu kuuliza, nyinyi Imam Hussein au ni bora kuliko Mtume na kuliko Ali? La, si bora. Unless kiwa na nyinyi pia muamini hivyo kwamba hawa ni bora kuliko wale, kwa sababu hatuzioni, hatuoni hauli ya Mtume sisi hapa, wala hatuyaona hauli ya nani, ya al-Khalifatul Awwal Abu Bakar, wala hauli ya al-Khalifa Thani. Tunazoziona tunaona ni hauli ya Habib Saleh, ni hauli ya Sayyid Ali Badawi, ni hauli ya kadha. Je, mwabagua? Mimi najibu hamubagui, kwa sababu kila mtu tukimtukuza mwanachuoni tunayemwamini aakilisha mafundisho ya Kiislamu, tunaamini amwakilisha Mtume, awakilisha na watu wema wote. Ni sawa, shakli basiti. Mimi napenda kujibu. Tatizo ni nini? Tatizo fil mali al-Irani. Leo utaziona zingine zimetupwa, pesa zinunuliwa. Mimi napenda kuambia watu kitu kimoja: la tatakhaffafu biuquli nnas, msizitezee akili za watu. Kuna watu wana makazi yao, kuna watu wana mishahara yao ya kisawasawa, kuna watu wao kusaidia, sio wao. Usije kuyadhihirisha mambo kama ambao watu ni chokoraa wamepigwa 50-50 kutoka. Waangusha zeo za watu na kuna pale kuna watu wanachao na washiriki na watoa. Ala fikra, nataka kuambia pesa zimezotolewa ndani na local ni nyingi sana kufanisha mambo yale, ni nyingi sana. Mtu kuna wamezoeza shilingi 30,000, kuna hapa hapa ndani ya hapa watu wametoa chao. Masala ya kuzengea senti wala nini. Naam, kusimamisha makumbusho kama yale yataka logistic, yataka pesa kama makumbusho mengine, na sisi tuspend kwa mambo hayo. Kama vile leo culture ikiwekwa, kuambiwa bajeti yake karibu milioni 3, si watu walioko pale wamezoetwa kwenye culture wamenunuliwa. Kama leo mathalan maulidi yakisimamishwa, utakuja mpaka za Wairani pia huya, mpaka za Wairani pia huya, na zikapokewa na zikaingia. Na hatuzungumzi kwamba watu wale watu wa senti na wali upikwa, na hatuzungumzi wamezokwenda maulidini wamekwenda kula wali, la hasha wakala. Walokwenda maulidini wamekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamezotoa tabaruku, wamekula wali na kama mwingine. Sote tuko hivyo. Tawe ukifanya harusi utaalika watu, watakunambia pale wakia watu ukiwatolea halua na wali, wale wameilia wali. Si umewapa wali wewe? Wale wamekuja kwa heshima yako.
Na hii ni tatizo, nataka kuwaambia wenzangu, msizibe upungufu kwa kutupa vitu kama hizi. Raji'u anfusakum, zirudieni nafsi zenu. Aina akhtatum, wapi mulikosea? Wapi mulishindwa? Wapi? Watu si wainga, watu si wapumbavu, si watu wa kupekwa huku na huku. Watu wataka alaqat, wataka uhusiano, wataka nini na kila na kila alokuja pale ni mshia. Mimi napenda kusema mimi kitu kama hiki, na watu imani zao tuheshimiana, na ameona ni jambo la mjukuu wa Bwana Mtume ameshiriki, hakununuliwa wala hakubadilisha dini wala hakubadilisha nini madhahabi. Mal mushkila fi dhalik? Amil mushkila ni wa kwamba mashia ndio wamemuua Hussein. Ambao hii si madhi ya moya katika mashehe zetu nena, hii imekuwa ndio kipokeo chao, imekuwa ni kipokeo cha kila siku. Suala tu mimi nataka kuuliza, ni nani aliyempiga Ali katika zita za ngamia? Ali Shia. Ni nani waliompiga Imam Ali katika zita za Siffin? Alhumu Shia. Ni nani waliomlani Imam Ali katika mimbar za Juma miaka 83? Hal humu Shia? Maswali haya yatakayojibiwa. Sote twajua kwamba Imam Ali amepigwa zita, zikaitwa zita za ngamia. Tuambia ni Mashia, alhamdulillah, wengi wamekuwa wetu. Imam Ali amepigwa zita katika harbu Siffin. Nani? Imam Ali amelaaniwa miaka 83 pale khatibu wa Juma akisikilia kwenye inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Pale ndipo mahala alipokuwa akilaaniwa. Umar bin Abdul Aziz ndio alokuja kufanya nini? Kuiondosha, akaweka. Nataka muyue apanda mimbari si chokora. Ni maulama na mashehe. Ni kina nani hao? Hal hum Shia? Tuateni siku kama hizi. Mtume alitolewa Maka, waliomtoa Maka ni Wasuudi leo tutanena? Si ni mababu zao? Si alitolewa Maka Mtume? Mayahudi ndio waliomtoa Maka ama Makristo waliomtoa Maka? Ni nani? Ni Quraish. Sasa tumrudishe mtu kwa kila tendo alilofanya babu yake, kama mufti wa Saudia juzi anena Wairani wote ni makafiri, wote ni majusi, waabudu moto. Abu Hanifa ni Muirani, Ibn Sina ni Muirani, Fakhrur Razi ni Muirani, na wengi, Bukhari ni Muirani, Muslim ni nani? Ni Muirani. Alhum majus. Situpeni maneno, siakizwe bila kunena. Namaliza. Mashia wameitukua Amu. Hiyo Amu iko wawajua kweli walioitukua Amu, wawajua waliotukua ardhi za Amu, waliotukua utawala wa Amu, waliotukua uchumi wa Amu, waliotukua kila kitu cha Amu. Sio Shia. Shia nani? Percentage ngapi katika population yote? Kuambiwa 500 sijui, kuambiwa 600, takonsela hawezi kupitisha. Sio mubalagha. Usizidishe mambo mpaka kuzidi. Wameitukua vipi hapo? Naam. Shia ni sehemu katika huu umma, waishi katika huu umma, wamezaliwa na hata hatujajitenga na ajenda za nini? Za umma. Wakati kukisimama ajenda yoyote ya umma tuko kati. Kwenye siasa tuna wanasiasa wako kati, kwenye harakati za kijamii tuna wanaharakati wako kati, kwenye madaktari tuna madaktari, kwenye mawakili tuna mawakili, kwenye mainjinia tuna mainjinia, kwenye mashehe tuna mashehe, lakini hatuna ajenda nje ya ajenda ya Lamu County. Katika masala ya kupigania historia yetu, ya kupigania haki zetu, ya kupigania uwepo wetu, kubaki kwetu, misingi yetu, utamaduni wetu, uchumi wetu, siasa zetu, sisi ni sehemu katika huu umma. Na atafikiria makosa yoyote katika mshia siku atakapokufikiri kwamba yeye ni sehemu tofauti na hii na huu umma, ndio kipindi cha kumalizika. Hakuna aliyotukua Mungu, Wala mui hautukuliwi kwa siku moja watu kuandamana mpaka wakamaliza usita wa barabara. Umma una tools zake za kufanya nini? Za kuutukua, si maandamano. Kama alikuwa aweza kutoa maandamano mengi ametukua umma, angalikuwa basi mbunge hana kazi. Nikuya siku moja akatoa mkoyongo mrefu mzee kwa mbunge. Na gavana hana kazi. Nikuya siku moja akakusanya watu wengi Mkunguni, ameweza kuwa nani? Ameweza kuwa gavana. Kwa hivyo tuateni vitu kama hizi za mubalagha, na wengine wazitumia kwenda kuombea, sababu huwa ni lugha za kupekwa katika mabalozi kwamba mashia umekuwa mui, mashia they have a lot of money, kwa hivyo lazima na nyinyi mtupe na sisi pesa tupambane nao na nini. Hizi tunaziua lugha hizi sisi kwa sisi huku ni ku create tension na kuwatisha wale na kuonesha picha kwamba amu imekwenda. La, amu hakwenda, amu ina wenyewe, amu kila mtu ajua ahli sunna ndio majority, ndio wenye nini. Ndugu zangu Waislamu, narudia tena, ni jukumu letu. Mimi huwa sipendi kuingia kwenye mambo haya, lakini wakati kunapokuwa mawe mengi yanarushwa na mara nyingine ukinyamaa yatakuja kuaminika na vijana wengi wayatukua kuyazungumza na kuyarusha. Suala la kimsingi ni hili: umma uliostaarabika ni ule umma unaoweza kuishi katika ikhtilafu zake na unapoweza kusameheana katika kusokubaliana. Mimi maoni yangu na misimamo yangu, na mheshimu kila anayenipinga na namheshimu ule ambao kwamba sema mimi siingii kwenye mambo hayo kwa sababu nayaona hayafai. Heshimu msimamo wako. Na mimi pia kuna mambo utayafanya wewe siingii mimi, na wewe napenda uniheshimu misimamo yangu, na yale ambayo mimi naamini kuyafanya ni hata niyafanye kwa amani na wewe. Lakini haimaanishi tusiendeshe hiwara wala kusiwe na mijadala, la, la, lakini kusiwe na propaganda. Kusitumike kitu propaganda, kwa sababu propaganda ya backfire ile ile utakaokumrushia mtu kesho maja kurushiwa na nyinyi, mtabidi mketi kwenye majukwaa mzijibu. Kama wale hata katika siasa utasikia wanasiasa wale ambao hawayangia wakiwa kwambia hashiki simu, hapokei simu. Kesho akiwa mwanasiasa kwa siku aweze kupokea simu ngapi? Mimi shehe tu hapa hapa hako siku wakati zizinya una time, watakusomesha, una majukumu ya family, wataka nini? Ni ping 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 ping, haiwezekani. Labda uketi wewe kuanzia asubuhi mpaka saa 12 usikize simu. Hii ndio reality. Na wewe kesho utakapokuwa kiongozi ushiki simu, ndio ile itabackfire kwako sasa, kwamba ukiambia wenzako hawashiki simu, wewe yako hata mteja yuko out of service. Sio wenyewe kazi za wengine huambiwa mteja ama hulia haishikwi. Sasa lugha kama hizi, mfano leo sijui ni kweli, mimi sipendi kuzungumza mambo ya Facebook, ni maana nyingi ni propaganda. Tuambiwa sijui kuna 30 ngapi milioni za mahamri na chai, sio za mahamri na chai ha? Haya jamani, na sisi sasa tulikuwa kuja kupika mahamri tutatafuta tena mahamri na chai ha? Taban ni kitu rahisi sasa hivi kitatumiwa katika propaganda, katika nini. Je, watakapo kuingia mjini ofisi haitokuwa na mahamri na chai? Hili ndio swala la kimsingi. Siku utakapomuona mtu anena allowance zangu mimi kama gavana mfano, nikitaharak nikiinua guu tu mpaka Mtangawanda ni ngapi? 50,000, sio sijui per day. Nikiinua guu Mokowe ni 50,000. Ukija usinene ule utakuwa 50,000. Wewe pia zako ziko ni policy hiyo imewekwa. Lakini siku utakapokunena mwisho wa mwaka allowance zangu nimezikusanya ni 3 million, nimeamua kupeka vijana 20 university kwa pesa hizi, sikula. Hapo ndio utajua kuna ukweli. Sikuzila mimi. Sababu mimi mshahara naopata wanitosha, au pengine tusikunyanyase kiasi hiko. Katika hizo 3 million ulokusanya allowance, sema mimi nimekusuru kusuru, nimetumia 1 million ya kusafiria, kwa sababu kitoka kwenye mshahara wangu utakuwa najiumiza. 1 million nimekusuru na 2 million nimefanya nini? Nimezibakisha hizi, nimeamua kufanya mradi huu kusaidia hili. Huu ndio uzalendo utakuwa umefanyia.
Kwa hivyo propaganda hazijengi na hazina umri mrefu na hubackfire, mara nyingine zikakurudia wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi napenda kunena mijadala ni kitu cha siha. Watu waulize, watu waitishane dalili, kwa nini wafanya hivi, kwa nini ufanye hivi, kwa nini mwategemea wapi? Hizi ni zitu very healthy, very healthy. Isipokuwa tu tusomeni, tusirushe tu, tufuatilieni. Sio ukamwambia mtu kuna hadithi kwa wapi, akuuliza kwani Musnad Ahmad ni nini? Kwa kazi sasa ya kufungua chuo hapo utakuwa mtabu. Tusomeni, tusiketi tu tukaakizwa. Juzi nilipokuwa Dar es Salaam mimi nilitoa msamiati fikra za mkopo. Kuna watu wana fikra, wafanya biashara ya akili yao kwa fikra zao. Kuna na watu hufanya biashara ya akili yao kwa fikra za nini? Za mkopo. Zikimalizika ubidi arudi kwa waliomkopesha, enda akaulize, mmeambiwa yao, sasa nitajibu iye. Ukija ukimjibu, enda akaulize, akwambie mmeambiwa yao, sasa nitajibu iye. Tusomeni pale ulipo. Nasaha yangu ya mwisho, pale ulipo, pale ulipo unapoamini, shika, jenga imani yako hapo, pafanyie kazi, tutakwenda mbele, tutakwenda mbele. Sio ukezie barazani wakosoa ya haya, wewe ni mtu wa maulidi, maulidini hendi pia kifano wewe ukizie barazani usaga. Sio wewe wapinga maulidi, wewe waunga mkono tarawehe, tarawehe iswaliwa huko wapi? Huko tarawehe. Hivi hatuendelei. Lau kila mtu lile lake atalishika na atalifanyia kazi, hii misikiti haina nafasi. Na nimetoa mara nyingi mimi takwimu za population hapa na misikiti, hakuna nafasi ndani ya misikiti. Kila mtu aende kwenye msikiti wake ule uamini. Wewe mtu wa sunna nenda kwenye sunna, wewe mtu sio wa matari nenda kwenye matari, wewe mtu wa makonde nenda kwenye makonde. Hakuna nafasi. Itabidi tuongeze nini? Misikiti. Haitoshi misikiti. Lakini tukiketi hunena yale tunaoyaamini sisi pia hayaonekani kwenye zitendo zetu, wala hatuna hamu nayo, wala hatuyajengi, hatuwezi kuendelea. Hakuna mtu atamvunga mwenzake, hakuna, sahauni. Hakuna mtu aweza kumuondosha mwendani wake katika saha. Hii saha ina watu wengi, kama siasa leo. Hakuna mtu anaweza kunena hizi kura ni zangu peke yangu. Kila mtu ana zake. Wa ala fikra, namaliza maneno yangu, ala fikra, ala fikra, na nimenena maneno haya na mimi sipendi kunena maneno haya. Twazaa sisi hapa, twazaa sisi hapa, na tuna vijana sisi hapa, na tuna haki ya kuwalea vijana zetu kwa misingi ambayo tunayoamini. Si masala tu ya watu kutoka kuingia, la la la, it is a natural. Sasa hivi tutakuwa sababu kama tulikuwa tuko 100 na kila mmoja na watoto watatu, kesho tutakuwa 300 na kila mmoja atakuwa na watoto watatu, kesho tutakuwa 1000. Hii ndio situation ilivyo. Hatuna njia nyingine. Njia nyingine peke yake ni moja tu, ni kama yafanyikao sasa hivi Afghanistan, ni kama yafanyikao Iraq. Tupekwe kwenye fikra za kulipuana na fikra za kufanya nini, za kuuana, ambao pia hazitahudumikia jamii yetu kabisa, zitatumaliza sote. Ndugu zangu Waislamu, nimependa kufafanua maneno haya, na pengine baadhi ya watu wengi waweza kuwa wana question mark, vipi ustadhi, hatukumzoea katika hutuba za Juma kuzungumza mambo kama haya.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ni kweli kuna wewe na mimi sipendi kuitumia mimbari hii kwa mambo ya kutugawanya. Misingi ni mimbar kujenga umma na ku-highlight. Tuna challenge nyingi za tukabili, tuna mambo mengi ya tukabili, tuna siasa yaja 2017, tuna issues nyingi ambazo zataka kutolewa uamuzi sote kama Waamu na kama Walamu. Izungumze nao nataka kuizungumza, tunahitaji kwa kitu kimoja kuzibalance ikhtilafu zetu, kuzimanage ikhtilafu zetu, kuheshimiana katika ikhtilafu zetu na kuendelea katika maendeleo tunayoyahitaji katika kila nyanja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safahu qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.